Ajua usiku yaingia chumbani kwangu yanivua nguo na lazima.
Nikusikie ukiongea maneno hayo tena wewe. Wewe. Unjikatisha hapa na ndani, hujaosha vyombo, hujafua nguo, hakuna kuni za kupikia, umejikatisha hapa. Wataka zile kazi nani azifanye? Na kuuliza zile kazi zafanywa na nani?
Nilikuwa nimeenda shambani, nimechoka nikasema nipumzike kidogo.
Umechoka? Umechoka? Ujipumzishe. Hapa kwangu utapumzika ukiwa maiti. Wasikia wewe mshenzi wewe. Mwangalie sura yake hivi. Haraka!
Mama.
Mama nini? Nakwambia inuka haraka. Inuka haraka. Kafanye zile kazi haraka na uende maji. Jipumzisha hapa. Tafula nini ili takataka tu hizi. Na mkeka wangu na ukunja, ngoja nione utakapokuja kukaa utaketi wapi. Shenzi sana huyu mtoto.
Achu, mbona wanikosea? Mimi ni dadako wewe.
Ah, cha mambo yako ya dadangu kutoka wapi? Cheki. Toka hizi nguo nifulie. Sasa mimi natoka. Kirudi sasa.
Nini?
Nini wasemaje? Mwanzo mimi najua nakufanyia favor tu wewe. Eh? Nakufanyia favor tu. Nakuta kuna wazuri wangapi huko nje?
Alafu wewe Achu, usiniletee boksa zako.
Oh, wataka nifuliwe na nani sasa eh? Wataka nifuliwe na nani? Na hapa nyumbani mi wewe ndo wafanya kazi zote hapa ndani. Nani ambaye atanifulia mimi? Wewe fua fua eh? Alafu ukimaliza nini tutaongea zaidi nisielewa tena. Eh.
Hizo nguo zako za siri, mimi nafaa kukufulia wewe ni mtoto wa kiume.
Wewe fua bana, kwani kuna shida gani? Fua nguo hizi. Kwa kitu gani ambacho hujaona hapa? Wewe hujaona boxer? Mambo ya kawaida tu haya. Alafu si ukimaliza basi tuta yes, kama kawaida yetu tu usielewa tena eh? Njoo basi. Ah.
Nitamwambia mama. Shita beki zaidi nitamwambia mama.
Sasa mama kazi gani sasa?
Mimi ni dadako.
Achana na hizo story tu nikwambie mwanzo. Achana na hizo.
Ah! Wewe una nini lakini? Mama anasema nimfulie, mbona wanifanyia hivyo?
Na ni vipi? Hebu njoo njoo mwanzo njoo.
Ah!
Mimi nakufanyia favor.
Mama! Mama!
Tulia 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 nini sasa? Unajua mimi nakufanyia favor.
Mama!
Kuna nini? Wanita una nini?
Mama Achu.
Achua nani?
Unishika shika.
Tia mwanangu nuksi, mwanangu handsome mwenyewe, eh? Mwangalie. Sasa hivi uenda zake mjini. Asema ashua nshika shika. Cheki mwanangu. Eh? Wafikiria ni kama wewe uliokotwa chini ya mnazi. Ashua nishika shika.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie manake wewe hukosi la kusema. Una maneno mengi kama wewe walipwa. Azungumza. Ongea.
Mama, ajua usiku yaingia chumbani kwangu yanivua nguo na lazima.
Nikusikie ukiongea maneno hayo tena wewe. Nikikusikia umesema tena jambo kama hilo, utaniona wewe mshenzi. Inama haraka ufue hizi nguo umalize. Haraka. Walia nini? Wataka kulia nikuonyeshe vile ambavyo mtu yalizwa. Wataka kulia? Inama, inama, inama. Fua hizi Nguo zitakate na hii mikono ikazane hii. Hii mikono ikazane wewe. Mwanangu, njoo njoo nikupe sima babangu uje.
Nama.
Njoo nikupe chakula kwa ndani.
Sister. Hello. Dada. Nimekuita kutoka kitambo, mambo?
Oh, samahani.
Nilikuwa nauliza kuna mzee mmoja anaitwa Ahmed Bulldozer, sijui anaishi wapi huko.
Ahmed.
Bulldozer. Dada, kwani ulikuwa walia?
Hapana.
Dada hapana, huko sawa wewe. Samahani, mimi sina ubaya wowote dada, ni vile nilikuwa niko na uhitaji wa huo mzee, lakini kama mtoto wa kike hii sehemu ulioko na ulivyo na ni kama kwamba ulikuwa walia wewe. Kuna tatizo dada?
Hapana.
Kuna mtu labda amekudhuru?
Hapana. Ahmed, yukoje huyo mwanamume?
Mzee mmoja hivi mtibabu nimeambiwa yuishi huku.
Ah, mtibabu. Ah, yuko hivi twende.
Yuishi huku ambako unaenda. Sawa. Dada uko sawa? Una uhakika uko sawa? Hapana, uko sawa. Samahani, najua unijui lakini unajua wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mazito ama ukawa na tatizo ambalo ukimwelezea mtu akawa yukuelewa. Usiniogope dada.
Naomba tuharakishe, nikichelewa wanaongezea matatizo.
Dada, okay. Mimi sikujui lakini unajua kila kitu hakuna sadfa ya bahati mbaya. Inaweza kuwa hivi kuonana kwetu labda ikawa faraja kwako. Pengine mimi hilo tatizo ambalo unaliongelea nikaweza kulitatua. Dada usijali, mimi si mtu mbaya. Niambie tatizo liko wapi?
Hakuna mwenye kuweza kutatua matatizo yangu sasa.
Samahani, angalia dada. Pole. Mimi naitwa Jay. Wewe waitwa nani? Naomba tu kujua jina lako.
Tanura.
Naona. Najua haujisikii kuniongelesha. Uko sahihi kabisa. Lakini nakuomba kama waweza nielezea, nielezee. Samahani. Pole pole.
Nachelewa nyumbani.
Najua umenielezea. Na nakuahidi nitakusaidia kwa hili. Nitakusaidia kwenda nyumbani. Tatizo liko wapi? Kuna mtu amekudhuru? No. Usilie, usilie, usilie. No, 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 usilie. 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 No, no, nielezee, usilie mami. Pole, kuna mtu ame Nura, okay. No, usilie, usilie.
Kumbe ndo tabia yako.
Nani yule? Yule nani?
Kakangu.
Yaani untoka umeaga nyumbani ufika huku. Hii ndio tabia yako. Na kuni hizo, ndo kuni hizi sasa, kuni hizi. Kuni hizi.
Brother, haiko hivyo unavyofikiria brother. Bro, angalia. Nura nimempata kuna tatizo.
Ah, nyamaza wewe, nyamaza, uniambie kila lolote wewe. Najua michezo yenu. Najua michezo yenu. Kazi ya vichakani huku nazijua. Mama lazima atapata habari. Lazima, lazima, lazima. Ah, we.
Nura.
We.
Ngoja kijana.
Nini? Nini?
Tafadhali kijana.
Nini?
Hili jambo naomba mimi nilijue vizuri. Huyu dada nimempata analia. Na kiukweli kabisa anakaa hayuko sawa.
Wewe usinifanye mimi bonzo. Ushasikia? Mimi najua michezo ya misituni huku. Mnasema mnakuja kuokota kuni, kumbe mna mchezo wenu. Mama hatajua habari. Naenda kwa mama.
Mwambie acho.
Angalia.